Ya, sasa nyie watu wangu wa TikTok, leteni maneno. Eh? Leteni maneno. Eh, ushazeeka, tafuta biashara ya maana, ujana wako hukuwekeza. Jamani, kwanza naomba Mungu akuue, akuondoe duniani kwa sababu wewe unaogopa uzee. Yaani asikupe umri kama wa kwangu. Hapo hapo ulipo basi uishie hapo hapo, uondoke hapa duniani. Lakini huduma tunayoifanya, sijui biashara kwako ni nini? Biashara ni kuongeza thamani kwa watu. Kwa hiyo tuna add value kwa watu. Unataka biashara gani tena? Eh? Tatizo ndio hilo kwamba hauna akili. We unafikiri biashara ni kuuza vitunguu tu na kuuza vitumbua, lakini huduma ni eneo nyeti sana la biashara, na hasa kuhudumia watu, especially kuwahudumia watu nyumbani. So kwanza we unatakiwa ufe kwa sababu unaogopa uzee, kwa sababu ukiendelea kuishi utafika umri huu nilionao. Sasa inabidi ufie hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Sijui utakufa na ajali, sijui utakufa na kitu gani, lakini wewe hapa duniani kwa kifupi, unachokisema unatakiwa uondoke. Jambo lingine, biashara sio kuuza vitumbua tu, wala kuuza nguo, wala kuuza genge. There is a lot. Kikubwa ni kutoa huduma kwa binadamu wenzako. Sasa kuna huduma haramu na huduma halali. Kama unatoa huduma halali, you are in the business. Na biashara kubwa ambayo tumetumwa hapa ni kuhudumiana kama binadamu kwa njia halali. Somo hilo nimekupa ni kubwa sana, sijui kama akili yako ilivyo finyu, ilivyo ndogo, kama utalielewa. Mjinga mjinga kama wewe sidhani, lakini nafikiri hiyo ni kwa ajili ya wajinga wenzako pia wengi ambao wanawaza hivyo. Haya, mjinga usiupe chewa. Haya mama, lakini ndio hivyo, tunatakiwa tuwasaidie kufungua hizo bongo zao, kwa sababu wanafikiri biashara ni kuuza tu duka la nguo, kuwauzia watu nguo. Yes, kuna watu wanahitaji nguo na mimi nahitaji nguo, lakini mimi na huduma nyingine ya watu ambao wanahitaji majumbani kwao, wanahitaji nguvu kazi, wanahitaji watu wa kuwahudumia. That is a big business. Lakini kuna huduma ya knowledge. Mimi natoa knowledge, watu awareness. Hata wewe mjinga kabisa, mpumbavu ambaye hujielewi, hujitambui, moja ya kazi yangu ni kukusaidia wewe uelewe nini maana ya biashara, kwa sababu wewe unafikiri biashara ni kubeba nani Kariakoo kule mtu anafanya biashara. This awareness content ni biashara kubwa ambayo hata Mungu mwenyewe anaifanya. Otherwise tusingekuwa na Biblia, lakini Mungu ametuandikia content zake kwenye Bible. So mimi nina content, that is my business. Biashara yangu ni content, biashara yangu ni kuwahudumia watu, watu wanaokuja hapa kwa ajili ya platform. Natengeneza platform, a very high level platform ambayo inamtukuza Mungu. Tunahudumia watu lakini kwa maadili ya kimungu, uaminifu, uadilifu, chapakazi. That is a big business, kwa sababu dunia imejaa watu ambao ni wazulumati, imejaa watu ambao ni yani watu ambao sijui nisemeje, wanachowaza ni kuiba tu, anachowaza ni kudhulumu, anachowaza ni kukuumiza. Dunia imejaa watu wa hivyo, lakini mimi na taasisi yangu tunataka watu wafurahi, tunataka kuwahudumia watu wapate furaha. Ndio maana nawafundisha sana hawa wasichana kufanyika baraka kwenye ambayo hata wewe mwenyewe mpumbavu ulioandika hapa unatamani mtu anayekuja nyumbani kwako afanyike baraka. So ni kwa sababu tu una upumbavu mwingi kichwani, huwezi kuelewa. Nakupa pole. Haya, haya jamani. Kuna watu mlikuwa mnauliza mnataka wadada, mnataka nini? Wapumbavu hawakosekani, lakini inabidi tuwanyooshe humu humu, kwa sababu huenda ndio nikamfungua akajua akajitambua, kwa sababu wako wengi ambao hawajitambui. Sio biashara kusema tu achana naye achana naye, hapana. Huyo bado anaishi kwao anakula ugali wa mama yake na baba yake. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo na ni janga kubwa, kwa sababu unapokuwa na mtoto wa miaka 25 30 anaishi kwako wewe mzazi, unatengeneza bomu. Matokeo yake ndio haya, mtoto linakuwa halijitambui, halijielewi, halijitambui, halijielewi. Wewe unafikiri unamsaidia mtoto, kumbe unamlemaza. Na tumechangia sana, wazazi wengi wamechangia kulemaza watoto wao. Yeah, so Jamani, mlikuwa mnaulizia huduma, sijui kama wale mlioulizia mpo, lakini niseme tu kwamba walioulizia kazi, kuna mtu alisema kazi za kutwa. Kazi za kutwa hatuna, tuna kazi za kuishi live in, yani kazi za kwenda kuishi kwa mabosi, na hizi ni kazi za ndani ambazo zina level 4 au 3. Professional imegawanyika mara mbili. Kuna professional ambayo ni high skilled ambayo ni ya milioni 1 na tuna professional ya kawaida ambayo ni ya 500,000. Sifa na vigezo vya professional, lazima uwe na utaalamu mkubwa wa malezi au mapishi au usafi ya. Kwa hiyo hiyo high skilled ni wale ambao sasa, kwa mfano kama ni malezi, ni wale ambao ni nannies professional kabisa, international, yani mtu ambaye anaweza kufanya kazi na mataifa mengine, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji wafanyakazi walishakaa nje ya nchi huko, wame experience nannies wa professional wa nje wanavyofanya, kwa hiyo wanataka, hawataki longolongo. Kama ni mapishi, uwe unajua kupika vyakula vya kimataifa, sio tu vyakula vyetu vya Kitanzania. Kwa hiyo professional wa kawaida wanapika vyakula vya Kitanzania vyote, au niseme vingi sana, lakini professional ambaye ni high skilled amejiongeza sasa, anajua kupika international food, ndio hao wanaolipwa milioni 1. Then tuna daraja la 300,000 ambao ni smart dada. Smart dada jamani, haongozwi, hasimamiwi, hakumbushwi, ni smart. Tunaposema smart ni uwezo wa kiakili wa kujiongeza na kujiongoza mwenyewe katika mazingira yako. Unakuwa una awareness, yani uko available, unajua vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo huyo ndo smart. Mara nyingi ni watu waliosoma, wana taaluma tofauti tofauti. Unajua elimu inakusaidia kuwa na akili, yani kuwa na, achana na hizi elimu zetu za vyeti. Elimu kama elimu, yani maarifa ya mtu ambaye ana maarifa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana yani wa kuweza kuchanganua mambo. Kwa hiyo hao ndio smart dada. Unakuta wana maarifa mengine mengine, labda alisomea karia nyingine, hajapata ajira. Hiyo yenyewe tu ni moja kati ya akili kubwa sana kujua sina ajira, sina kazi, naenda Wadada Center nikafanye kazi. Tofauti na wale ambao wanatembelea vyeti, anakwambia mimi nikafanye kazi za ndani, mimi degree ni msomi. Huyo ni zero kabisa, yani ni zero tupa kule, hakuna akili hapo, wala haijamsaidia hiyo elimu yake wala hiyo degree yake. Lakini mtu ambaye amesoma either ana diploma, ana degree au chochote, lakini anaangalia mazingira ya taifa lake, mazingira ya jamii yake, anaona kabisa kuna shida ya ajira, lakini kuna ajira zingine ambazo anaweza kuzifanya na zisimdhuru na hazimdhalilishi na ni ajira rasmi nzuri, anakuja kufanya. Smartness inaanzia hapo, yaani kwamba akili yako iko vizuri. Kwa hiyo smart wanalipwa 300,000. Then tuna traditional ambao ni wale local dada ambao hao wako wengi sokoni. Ukiagiza kijijini utaletewa, ukiagiza sijui kwa dalali gani utaletewa. Sisi hapa kwetu tunajitahidi kuwapiga brush sana, tunawafundisha mambo haya haya, lakini kutokana na uwezo wao wa kiakili ni mdogo, unakuta ni ngumu sana kuweza kuadapt ile culture, kufanya kazi kwa namna tunavyowafundisha. Ni upeo wao mdogo unaishia mahali. Kwa hiyo kumfundisha kuja kushika kitu sio leo. Ndio maana ukimchukua huyo inabidi umsimamie, umuongoze, umrekebishe, yaani ni mambo mengi. Kwa hiyo huyo ndio traditional dad ambao hapa kwetu analipa 150,000. Sasa nafikiri kwa wale ambao mnaulizia kuhusu habari ya wadada mtakuwa mmepata kitu, lakini hata wadada ambao mnatafuta kazi umeshajua kabisa traditional dada ni mtu ambaye upeo wake ni wa kawaida, ni mtu ambaye yani sio mtu ambaye unajiamini katika kujisimamia na kujiongoza, ni mtu wa kuongozwa na kuambiwa kila kitu. Wewe unakuwa ni traditional hata kama una umri mkubwa. Kuna watu wana miaka 30, 35, 40 bado ni matraditional, ni wa kuambiwa, ni wa kukumbusha, ni wa nini. Kwa sababu gani? Aliruhusu umri ukaenda bila kuruhusu akili nayo ikakua. Akili inakuwa vipi? Kwa kujifunza vitu. Sisi hatuna hata kasumba ya kusoma hata vitabu na kujifunza maarifa mbalimbali, maana neno la Mungu lenyewe linasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hatuna kawaida ya kutafuta maarifa. Hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukapata akili kama hupati awareness, na awareness lazima ujifunze. Kwa hiyo hatuna kawaida ya kujifunza, ndio maana mijitu unakuta inakuwa tu kiumri, lakini kichwani zero, hakuna kitu. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni traditional ambao sasa kufanya nao kazi kwa kweli ni kipengele. Ni vile tu basi una uwezo mtu unakuwa hauna, lakini kama una uwezo traditional, hapana, kwa kweli ni changamoto. Na ndio maana kuna shida kubwa kwenye sekta ya kazi za ndani. Kwa sababu gani? Watu wanadili na traditionals, watu ambao upeo wao ni mdogo.
Kwa hiyo unakuta wanahangaika kuni we, mtu anakuja kwako leo jioni, umemtumia nauli, kafika anakwambia kesho mimi naondoka. Hivi huyo mtu ni mzima kweli? Ana akili timamu? Hmm? Anyway, kwa smart nimeshasema lazima uwe ni smart kichwani, na smart kichwani inaanza na we mwenyewe kujitambua maisha yako, unataka nini kwenye maisha, hali ya mazingira ikoje, usije ukaanza kusema oh, nataka sijui kazi fulani. Haya mambo ya kutuambia nataka kazi ya duka, nataka kazi ya nini, hiyo inakuwa wewe sio smart, kwa sababu unakuwa hutaki kazi za ndani kwa sababu si unazidharau. Ukishaona unadharau kazi ya ndani, kwanza wewe hata usmart, kwenye usmart haupo, kwa sababu huwezi kudharau kazi ambayo inaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hizo za maofisi zenyewe hauna, hujapata, huko nyumbani kwenu huna kazi, pengine unaishi kwa kudangadanga, kupiga piga watu vibomu, eh? Una mabwana umeorodhesha hapo wa kukutumia vocha, wa kukupa sijui kodi ya nyumba, sijui ya nini, mnakimbilia kwenda kupanga vyumba kabla hujakuwa na uhakika, eh? Hiyo sio smart. Ukiona umepanga chumba na wakati huna kazi, huna biashara, wewe unatengeneza mazingira ya udangaji na ukahaba na umalaya, kwa sababu utatoa wapi hela? Mazingira ya kupanga ni mazingira ya majukumu. Majukumu ya kulipa kodi, kulipa umeme, kulipa maji, kulipa nini. Huna kazi, huna biashara, unapanga chumba ili iweje kama sio danguro au ni danguro, kwa sababu ndio utaweza, ni uhuru wa kuleta bwana yeyote wakati wowote, ili uweze kukusanya kusanya sasa, wakukupa kodi, wakukupa hela ya kula, wakukupa vocha, hayo sio maisha. Hayo sio maisha kabisa. Nishasema jamii yetu imeandaa wasichana kutanua akili. Jamii yetu imetuandaa kutanua miguu kabla ya kutanua akili. Kwa hiyo mtu yani faster tu anaweza akapanga, unamuuliza umepanga chumba una kazi? Sina. Sasa umepanga chumba cha nini? Lakini kiukweli kabisa unafikiri hela anatoa wapi? Mtoto wa kike, una chumba, huna kazi, unatoa wapi? Kama sio biashara kutanua miguu inaendelea. Okay. So smart lazima, yani kwanza kabisa we mwenyewe na kuchallenge smart yako iweze kukusaidia kujua yani wewe binafsi umesimamia upande gani. Okay? We pacha wewe. We pacha wewe. Punguza ukali. Ah, tutawalipia hizo kodi, hamna shida. Unamlipia bure. Unamlipia bure. Ingekuwa ni dada yako unaweza kukubali. We pacha unaongea kwa sababu unatumia mtoto wa mwenzako. Dada yako kabisa uliozaliwa naye utakubali alipiwe tu kodi hivi hivi? Na mambo madogo madogo tunamalizia kwenda huko. Sasa hiyo ndo nawaambia wadada, achaneni nayo maisha. Dajo inaweza kupata binti wa shingapi mshahara? Sasa mshahara wetu si ndio nimetoka kusema tuna traditional analipwa 150,000, tuna smart analipwa 300,000, professional analipwa 500,000 mpaka 1,000,000. Nimetoka kusema hapo sasa hivi. Sasa sijui ulikuwa haupo. Lakini pia kuna wale watu wanapendaga kukimbilia, mi nipe tu huyo wa 150,000. Lakini unakuta majukumu yake alionayo ni mengi, lakini pia mahitaji yake ni makubwa, yani ni mtu ambaye ana demand service ya hali ya juu. Lakini anaangalia tu swala la mshahara, dada wa 150,000 namlipa basi. Alafu sasa inaanza kuwa changamoto. Kwa hiyo pia huwa tunapenda unapotupigia simu utuambie majukumu yako, sisi tunakuuliza. Yaani ukitupigia simu tunakuuliza majukumu ulionayo. Baada ya hapo tutakushauri dada ambaye anakufaa. Lakini mara nyingi, yani watu wengi wanaohitaji wadada wa kazi wanahitaji wadada kuanzia smart au professional, hizo mbili, professional 500,000 na professional 1,000,000. Yaani haijalishi una hela au huna hela, lakini walio wengi majukumu yenu ni ya mahitaji makubwa ya wadada ambao wanajitambua. Sasa wengi mnakimbilia huku kwa wadada ambao hawajitambui kwa sababu mnataka kuwalipa kidogo. Sasa hiyo ndio kazi kubwa na kibarua kikubwa ambacho ninacho pamoja na taasisi yangu kwa ajili ya awareness, ili muelewe kwa nini mnahitaji wadada ambao ni smart na professional. Ni kwa sababu ya mahitaji yenu. Dada umuhitaji kwa sababu ya hela unazotaka kumlipa. Wengine mnajidanganya, mimi nyumba yangu haina kazi kabisa. Kama haina kazi, kwa nini unatafuta dada? Nyumba ambayo haina kazi hawatafuti dada, wanakaa wenyewe.
Majukumu yako hayo madogo madogo unayosema, mimi nina majukumu madogo madogo sana, yaani nina mtoto tu mmoja au wawili. Wewe unafikiri shughuli ya mtoto ndogo? Shughuli ya mtoto ndogo? Shughuli ya mtoto, ndugu yangu, mtoto mmoja tu anakutoa jasho, anakutoa kamasi, mtoto mmoja. Wengine ni mtoto wako uliomzaa, lakini unaona kabisa unashindwa, unalemewa, lakini unataka uchukue kitoto cha watu huko uje ukibebeshe mzigo. Hapana. Kwa hiyo hiyo biashara ya kusema sina kazi nyingi kabisa hapa kwetu huwa hatutaki kabisa. Ukishasema huna kazi nyingi, tunakwambia kana nyumba yako. Eh? Natafuta kazi pia, nina uhitaji sana. Maya, karibu sana. Kama unatafuta kazi una uhitaji sana, kazi ndio hizi tunazo za kwenda kuwahudumia watu majumbani. Kwa uaminifu, kwa bidii, na Mungu atatufungulia baraka. Mimi mwenyewe nilikuwa huko na sasa hivi nimeanzisha hii taasisi ambayo inawasaidieni. Kwa hiyo kama unahitaji kweli serious, chukua namba zetu hizo hapo. Ziko kwenye profaili zetu pia, tupigie simu uelekezwe utaratibu wa kujiunga na kituo chetu. Lakini kazi za ndani msije wengine wakasema mimi nilijua ni kazi za duka, mimi nilijua sijui ni kazi za ofisini. Ofisi anzisha yako na duka anzisha lako. Kwa sasa hapa kwetu tuna fursa ya kazi za nyumbani. Nikichukua binti kwako ofisi nalipa bei gani? Sasa sisi tuna price zetu ziko tofauti tofauti, kuanzia dada wa milioni bei yake tofauti, wa 500,000 bei yake tofauti, 300,000 bei yake tofauti, 500,000 wa 150,000 bei yake tofauti. Kwa hiyo uchukue namba zetu za simu utupigie, tutakuelekeza jinsi ya kupata, yani gharama zetu za kupata huduma ya. Lakini sisi tunadili na premium. Premium ni huduma ambazo ni high level, yani kwa kifupi sisi hatuna bei za madalali wala wale ambao mnawatumia kijijini nauli, hapana. Sisi ni high level ambazo hizi unapata consultation ya mwaka mzima kwa ajili ya kusimamia huyo dada, kufuatilia anaendeleaje, kuwashauri. Kwa hiyo ni ticket, ni high level ticket, yani price zetu ni za level fulani hivi. Nafikiri nimeeleweka. Dada, mfano nipo mkoani kwenye nakuja nauli yangu, kumbe utaka kuja na nauli ya nani? Si yani toka tumeanza huu mradi miaka 15 hatujawahi kutumia mtu hata 100. Yaani kwanza picha inaanza wewe kama kweli una shida ya kazi, si uje? Uje yani tukupe kazi tena ya maslahi kama hivi, alafu bado tuna nauli tukutumia. Hatufanyagi hiyo biashara sisi. Kwa hiyo Maureen, unakuja na nauli yako mpaka getini kwetu. Na ukija uje na vitu tulivyokuambia. Ukija tu umekurupuka unaweza ukarudishwa. Yaani hapa ni tumejipanga vibaya mno. Hatutaki kabisa utani. Haya mambo ya kutumiana nauli, mtu jitu alitaki kazi, unalitumia nauli, linakuja usiku, asubuhi linakuambia linaondoka. Hatudili na hao watu. Lakini mtu ambaye yuko serious hawezi kufika akwambie naondoka unless kuna changamoto kweli kakutana nayo. Dada, nina mtoto wa kiume, vipi anaweza kupata? Hapana, watoto wa kiume huku fursa hakuna. Dada, ninayelipa 150,000 ofisi nalipa ngapi? Kwanza sisi hatufanyi hivyo, wewe unatakiwa upige simu upate consultation zetu. Hatuuzi nyanya, sisi tunauza huduma. Kwa hiyo kuna watu wengine wanataka wadada 150,000, sisi tunawakatalia. Yaani sisi sio habari ya hela, tunakukatalia kabisa. Mtu ana mtoto mchanga, kwa mfano kama huyu hapa Chosen wangu huyu, si ndio? Hana miezi 2 huyu mtoto, ana mwezi na nusu. Mtu anaomba traditional dada akamwachie mtoto kama huyu, sisi tunamwambia hela zako kaa nazo dada, hatukupi. Yeah, kwa sababu unajua kabisa kitoto kitapata shida. Kwa hiyo sisi ndugu yangu hapa, mtu sijui anataka tu traditional dada, hapana. Kama una mtoto mdogo kama huyu, inabidi umwekee dada anayejitambua. Huna uwezo, basi chukua sehemu nyingine. Si hatutaki kuhusika na watoto wanaoteseka na wadada wasiojitambua, hapana. Utachukua huko mtaani. Sawa ndugu yangu Idahi, sijui Idahi Saidi. Yeah, kwa hiyo swala la dada wa 150,000 inabidi upige simu tujue kwanza kama sisi wewe majukumu yako yataturuhusu kukupa dada. Mara nyingi wadada wa 150,000 au dada traditional tunapendekeza awe ni dada ambaye yuko na mtu nyumbani, mtu ambaye anamuongoza, kwa sababu wanahitaji uongozi hawa, hawawezi kujiongoza. Baba sijui mnatoka asubuhi mnarudi jioni, hatuwezi kuwapa traditional kama mna mtoto mchanga, unless kama nyumba yenu haina watoto wadogo.
Kama ni wakulinda nyumba tu sawa, lakini kama una mtoto mchanga hapana. Mtoto mdogo hatumpatii dada traditional. Wa kwangu aliyenipatia ni mzuri sana kwa mtoto, ni 10 kwa 10. Wao, wa kwangu uliyenipatia, haya dazu na haya, nashukuru umempa hadi 10 kwa 10. Hongera, tunashukuru, tunafurahi, maana ndio mambo tunataka kusikia. Mtoto wa mwaka na nusu, je? Mtoto wa mwaka na nusu unamwachia dada peke yake eh? Kwa nini usimwekee dada kidogo anayejitambua? Haya, nisaidie, mimi nipo Kigamboni. Tukusaidie nini ndugu eh? Tukusaidie nini? Haya wapendwa, nafikiri jamani tume peana awareness kidogo. Kama unahitaji zaidi tupigie simu. Namba zetu ziko kwenye profile bana. Nilikuwa sijui, kumbe hii namba niloibandika hapa inaonekana tu wakati nikiwa live. Nikija kudownload hii video nikaiposti tena, hiyo namba inakuwa haipo. Kwa hiyo cha kufanya, unaingia kwenye profile yetu, utakuta namba zetu ziko hapo. Kwa hiyo utupigie simu tukuelekeze taratibu za kufanya kazi na sisi, kupata huduma kwetu au kupata consultation. Kama nilivyosema lini, nilikuwa nasema jamani, wale mnaotaka tuongee zaidi masuala ya ushauri, masuala ya transformation, namna mbalimbali yani ya kujiboresha, mimi nafanya consultation, lakini jamani, hizo consultation fee zake zinaanzia 500,000. Natafuta kazi. Haya, kama unatafuta kazi wasiliana nasi kwa simu. Sawa ndugu zanguni. Haya basi, na imani mi nakupenda wewe dada, lakini nakuombea uko very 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 good. Okay, thank you very much. Thank you very much. Natafuta kazi, uko wapi? Maya, unatafuta kazi? Tupo Dar es Salaam hapa Tegeta. Wasiliana na simu upate maelekezo namna ya kujiunga na sisi. Maya na wengine wote mnaotafuta kazi, wasilianeni na sisi kwa njia ya simu ili mwelekezwe taratibu za kujiunga na sisi. Lakini na wale mnaohitaji wafanyakazi pia wasilianeni kwa njia ya simu. Sisi mawasiliano yetu ni njia rasmi, ni simu. Yaani ukitumia simu utuandikie message. Kama unapiga simu ziko bize, tuma message, sisi tutakupigia. Tutakupigia simu na kusikiliza unachohitaji na tutakuelekeza utaratibu wa kuweza kufanya kazi na sisi. Na mikoani nikitaka mfanyakazi napata eh? Ndio unapata. Tuna wafanyakazi wengi sana kwenye mikoa almost yote Tanzania. Kwa hiyo unapata dada kama uko mkoani, haina neno. Mimi wangu ametoka saa 10, kaniambia anaenda kumtumia hela shangazi yake, karudi saa 3 usiku. Sasa sijajua umemtoa hapa kwetu au vipi? Hawasumbui. Akisumbua na sisi tunamsumbua, ndugu yangu, tunasumbuana. Yaani sisi hapa wewe ukitu, yaani sisi hivi unapolipa sisi ndio tunadili na hawa dada. Kwa hiyo ndio maana unaona wale wanaozingua tunazinguana nao hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe usijali, sisi tuachie, tunajua, tunawajua, tunajua visa vyao. Kwa hiyo wakija wale walongolongo na sisi tunaenda nao sawa. Sijajua wamesemaje. Mama, sina mtoto mdogo, wote wako bodi. Sawa, tuwasiliane basi, tutapeana consultation tu vizuri, haina neno, haina neno. Haya jamani, mi nawashukuru sana kwa kujoin kwenye hii live na kuuliza maswali mawili matatu. Tutakuwa tunawalipa shingapi? Tunakuwa tunawalipa shingapi? Unawalipa nani sasa, dada au sisi? Lakini piga simu, haya ndio maswali, piga simu upate maelekezo. Kwa sasa nilikuwa nishafika tamati ya video hii kwa sababu na kazi nyingine za kufanya. Kama kuna maswali mengine basi tupigie simu nyie na dada. Okay, sasa inategemea kwa sababu tuna dada wa 1 milioni, tuna dada wa 500,000, tuna wa 300,000, tuna wa 150,000. Kila mmoja ana fee yake. Ya, kila mshahara wa dada una fee yake ya kulipa hapa kituoni kwetu kwa ajili ya consultation ya mwaka mzima. Sisi tunafanya consultation mwaka mzima. Sisi sio madalali wale nitumie dada nipe hii tumemalizana. Hapana, sisi tunaanza mahusiano.
Unapolipa kwa ajili ya kupata dada, ndio tunatengeneza mahusiano yetu au ndoa yetu ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana, tunashauriana, tunaelekezana, tunatiana moyo kwa upande wa dada, na wale ambao wanashindwa kabisa, wanazingua, basi tunawaondoa. Kwa hiyo kuna kibarua, kuna kazi ya kufanya mwaka mzima. Kwa hiyo sisi ndio tunaendesha kwa mfumo huo. Kwa hiyo kama unahitaji, yeye wanakuwa na mkataba. Sisi tunafanya kazi kwa mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Ukiisha mwaka una renew na unalipa gharama zile za huduma. Kama mimi na dada nataka mumpe consultation, inawezekana kabisa. Consultation yetu yani transform, sio consultation, ni transformation ambayo itamfanya dada, kama kweli ni dada ambaye anajitambua, atakuhudumia vizuri sana. Lakini ndio hiyo nisema ada yake ni 500,000. Consultation ya wadada ambao una dada yako ambao unajua kabisa nikimkochi atakaa vizuri, unamlipia tu 500,000. Kitu gani bwana? 500,000 mnakunywa tu moeti moja, sijui hata mbili hazifiki. Ndio hivyo. Kwa hiyo nitakufanyia coaching ya dada na supervise kidogo kuhakikisha kwamba vile vitu amevielewa na anavifanyia kazi. Then hivyo, kwa sababu huyo dada naye atakuwa amepata bahati. Yaani ni dada ambaye anatakiwa akushukuru kweli kweli. Moja ya shukurani ambazo mnatakiwa mwape wadada ni pamoja na kuwapa hizo elimu na maarifa ya kuwasaidia wakiwa hapo kwenu na baadaye wakiwa kwenye maisha yao binafsi. Kwa hiyo badala ya yale mambo namfundisha cherehani, sijui wengine wanasemaga sijui namfanyia nini dada, mlete kwenye coaching kama hizi za kwangu. Dada ambaye yani anakulelea watoto wako vizuri na atafanya vizuri sana, na akitoka hapo atanyanyuka, kwa sababu mimi namuelekeza kwa uzoefu. Nilikuwa dada wa kazi, nimefika hapa. Ili ufike lazima uwe ni mtu mwema kwenye maisha ya watu unaokutana nao. Kwa hiyo nikimpa hizo training zangu, transformation zangu na kumsimamia kwa muda fulani ili aweze na wewe nitakuuliza kuna mabadiliko gani unayaona. Then baada ya hapo dada ya watu anakupa huduma nzuri na yeye atakuja kufanikiwa kwenye maisha yake. Wote mnabarikiwa. Umebarikiwa kwa dada ambaye amekuhudumia vizuri, lakini na wewe na yeye amebarikiwa kwa kuhakikisha amekuhudumia vizuri na ameweza kuona mwanga huko mbele. Amekuwa na matumaini, hope kwamba kumbe inawezekana na mimi siku moja nikafika mahali fulani kama superwoman. So karibu sana my dear, na nilikuwa natamani sana ifike mahali watu waanze kutamani niwafanyie coaching wa dada wao, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuja kuchukua dada hapa kwangu, lakini kila mtu anaweza kumfanyia dada yake coaching ya transformation kwa kumuonyesha role model ambaye alikuwa dada wa kazi, amefika mbali, na wewe usiishie tu kuzeekea hapa, siku moja ukarudi kijijini kwenu, au nikasikia tu maisha yako yamekuwa mabaya wakati umenilelea watoto wangu. No, nataka kuona na wewe siku moja huko kama superwoman au hata zaidi. Kwa hiyo kila mtu, watu wengi wanaweza wakawaleta wadada kwa ajili ya kufanya hizo coaching za kuwa kwanza wadada waweze kutoa huduma nzuri. That is number one. Yani focus ya kwanza unamleta kwenye coaching ili akupe huduma bora wewe na familia yako, watoto wako, ajue faida za kuhudumia ni kwa faida yake. Ndio maana Mungu alisema unachotaka kutendewa mtendee mwenzako, hiyo ni kwa ajili yako. Unapomtendea wema mwenzako humtendei mtu, unajitendea wewe. Ndivyo unavyofungua baraka. Sasa hivyo ni vitu vya kufundisha, kwa sababu wanaenda huko makanisani wanaambiwa hey, pokea baraka, pokea baraka, alafu akija kwako anakufanyia upumbavu, ujinga ujinga. Haya, usafi majumbani, maofisini, karibuni. Wewe Mwaija, wewe takulima bloku hapa, sio sehemu ya kuleta matangazo yako. Nakupa warning. Natafuta kazi na miaka 20 niko Dar, wasiliana nasi kwa njia ya simu. Je, akisumbua naweza kubadilisha kama kuna mka? Yes, akisumbua tunabadilisha mapema kabisa. Mimi nataka dada Joyce, karibu sana. Wasiliana nasi kwa njia ya simu. Namba zetu ziko hapa sasa hivi nimeziweka, lakini kama sijui uzioni au vipi, nenda kwenye profile yangu utakutana na namba zetu za simu, tuwasiliane, tutakupa utaratibu, tutakupa consultation ya dada ambaye anakufaa. Kama una uwezo, why not? Tulipa dada mzuri akupe huduma nzuri. Maisha ndio haya. Maisha ndio haya haya. Haya, hey, sawa Mwaija, umenisikia eh? Haya, ongera, umejibu vizuri. Haya, sipendi bosi mwenye mdomo mdomo. Yaani wewe ndio maskini wa kutupa kabisa. Sipendi bosi mwenye mdomo mdomo, huo ndio upumbavu gani? Nyie ndio wadada ambao yani hamjielewi, hamjitambui. Bosi ana mdomo hivi, bosi ataongea kama umefanya shughuli zake vizuri. Na bosi asemeje, sitaki dada mjinga mjinga mpumbavu asiyejitambua asiyejielewa. Kwa sababu dada ambaye anafanya majukumu yake ovyo ovyo ndio anayepelekea bosi kuongea.
Eti sipendi bosi mwenye mdomo. Ungekuwa una uwezo wa kazi, bosi angeongea. Kwa hiyo hawa ndio upumbavu ambao mnajijaza nyie wadada mnaosema sipendi bosi mwenye mdomo. Ni wajinga wapumbavu. Kazi hujui, kiburi, jeuri. Kwanza hata hiyo ulivyoandika tu unaonyesha kabisa na wewe ni bomu. Upendi bosi mwenye mdomo. Yaani naonea huruma. Nakupenda Dajoy, hunaga kukwepesha maswali. Ndio hivyo sasa my dear, nawasaidia. Ni yani mimi nafanya kazi kubwa sana ya Mungu hapa. Yaani ni kazi nzuri ambayo inaweza ikawapeleka mbali kama mtaiangalia kwa jicho ambalo ni la upendo, sio la chuki. Tatizo lenu wengi mnakuja na majicho yenu ya machuki, ndio maana hamuelewi. Lakini mngekuwa mnaniangalia kwa jicho la nasaidia. Nyinyi si mnapendaga ile misaada feki feki, mtu akusaidie, yani kusaidiwa ni kupewa viela ambavyo havikupeleki kokote, kumbe hela unazo, we mwenyewe ndio hela. Yaani wewe ni hela, ukisikiliza ukajinoa utaingiza hela. Ni sawa na yule mtu anasema mtu asikupe samaki kwa sababu kila siku utaomba. Lakini mimi nawafundisha namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo ukijua namna ya kuvua samaki, we kila siku utakula either masato, masangara, manini, kwa sababu unajua kuvua. Sasa nyinyi mnapenda kupewa vile mteremko vya bure bure, ndio hicho, ndio hapo mnaposhindwa kunielewa. Mnaona kama mimi mkali, mnaona kama sijui nawasema vibaya, lakini mimi nawasaidia na wanyoosha ili muweze kuishi vizuri kwa uhuru, kwa amani katika dunia hii. Kwa sababu mpaka sasa hivi wengi mnakuwa hamna furaha, hamna amani, mna mastresi ambayo hayana umuhimu. Hakuna bosi hana mdomo, hata sisi maofisini mabosi wanatusema na tunabadilika. Na agi ni hivi, hakuna bosi anayeongea bila sababu. Ni kwamba hujafanya majukumu yake vizuri, lazima aongee. Mtu si anakulipa hela, anakulipa hela ili ufanye majukumu yake. Hujadeliver vizuri huduma, lazima aongee. Sasa unataka mtu akupe hela afu asikurekebishe, uliona wapi hicho kitu? Wadada wanajiona kama wenyewe ndio wanatusaidia, kumbe yeye ndio ana shida hapo sasa. Yaani hicho ndio cha ajabu. Wanaona kama wao ni msaada, anakuja kwako kama anakusaidia na bado anataka hela, lakini anasahau yuko pale kibiashara, anakupa huduma wewe unampa hela. Na hayo ndio mafundisho yangu. Haya jamani, kwaherini. Haya jamani, mambo ni mengi. Kwaherini, haya yanawatosha. Nataka zaidi, lipieni consultation zangu na nyie msipende vya bure bure. Nataka kujifunza zaidi, njooni kwenye consultation zangu ambazo ni full transformation kwa nani, zitawasaidia sana. Lakini kama unataka hizi za bure, basi za bure zina limitation yake. Kwa heri.